Anacheza kwa dharau sana. Mpira uchezwi vile, eti anacheza afu anaangalia pembeni. Anatoa pasi kule afu akiagiza mpira unafika unakotakiwa. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu sisi tumejipata. Narudia tena, Simba imejipata na utulivu huu unaoendelea tutafanya vizuri sana siku zijazo. Yeah.
Huu mzimu wa Chama utawatesa mkono.
Chama bwana, hata akiwa mzee na mkongojo itabidi aendelee kubaki kama makumbusho. Kwa sababu inaonekana nyota ya Simba Chama ndo anayo. Kitendo cha Simba kuja, Simba ina shine na Simba inaonekana inataka kufanya vitu vikubwa barani Afrika. Wewe niambie, ligi tunasumbua hivi. Simba wanacheza wanavyotaka wao, kuanzia beki, kipa mpaka namba 11. Nje walioko ni moto, walioko ndani ni moto. Mpaka Elie Mpanzu sasa hivi namba yenyewe hana. Na ni kwamba watu wanamfikiria dakika za mwisho anaingia sabu. Maana Simba imekamilika. Na ukimwangalia huyo senti sasa ndio atakuwa yani mtu ambaye ataimbwa ndani ya Simba ni Innocent. Ya, ataimbwa sana kwa sababu anaonekana anagawa mipira anavyotaka yeye na anacheza kwa dharau. Na ukija anakuchukua, anatoa pasi hapa, anasimama tena. Ndio Simba ambaye ananikumbusha mbali sana.
Wananchi wanasema mtacheza vizuri na timu zingine kabla mjakutana nao. Sasa machi moja ni nyie dhidi ya wananchi Young Africans. Mtakubali mfungwe tena kwa mara nyingine? Itakuwa ya saba hivi.
Kwanza tumekuja kivingine.
Eh?
Mwaka huu tumekuja kivingine. Kuanzia uongozi umekuja kivingine, wapenzi wa Simba wamekuja kivingine, huu umekuja kivingine.
Uongozi huu wa Simba.
Kuna mambo huu unaokuambia kuna mambo yamebadilika na mambo yanazidi kubadilika.
Huu mnauzungumzia.
Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana na Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa.
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi? Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya, wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
Ubingwa ligi kuu Tanzania.
Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Eh? Sasa hivi hakutakuwa na kelele.
Hey!
Wala yale maswali mengine mtauliza.
Yatakuwa hayapo.
Eh?
Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Tarajio anaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika.
Transformation imekamilika.
Sasa ile unalozungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushaanza, tunaenda mwishoni.